Baba Levo bwana alipewa msaada wa nauli ya kuja jijini Dar es Salaam. Tunakumbuka bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, to comment na subscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi naitwa basi na mimi nakuletea mchongo mzima. Bwana, kipindi Baba Levo bwana anatoka uko Kigoma mwisho wa leli bwana hakuwa na pesa yoyote ile, basi Shilole alimuonea huruma sana na ikabidi amsaidie nauli ya kuweza kuja jijini Dar es Salaam. Baba Levo bwana alikuja Dar na akafikiwa kwa Shilole na kama anakula bure kabisa pale Shishi Food na ulaji wa ovyo bwana. Baba Levo alitia hasara kubwa sana pale Shishi Food kiasi kwamba mpaka Uchebe bwana akawa anamshukia sana sana Baba Levo. Kwa kweli bwana Baba Levo katoka pabaya sana, hana budi kumshukuru sana Diamond Platnumz pamoja na Shilole, na ndio maana basi aliwezaga kupataga nguvu ya kusema kwamba yupo tayari kuweza kumsaidia basi Diamond Platnumz. Unajua bwana, mtu paka unapokuwa star unatoka katika hatua kubwa sana, unatoka katika stage kubwa sana mpaka unaweza kufahamika na watu wengi sana, unaweza kujulikana na watu wengi sana, unaweza kupata followers, unaweza kupata pesa na vitu kama hivyo hapo. Even though kuna watu ambao wameweza basi kuzaliwa katika familia zile za moja kwa moja za kuweza kufahamika kwamba ni mastaa, lakini kuna wale ambao wameanzia basi katika hali ya chini na kuweza basi kuwa katika ile hali ya juu ambako watu wengi sasa wanaweza kumfahamu, wanaweza kumjua basi mtu fulani ni mtu aina gani, amepatia kitu gani mpaka ameweza kufikia katika maisha hayo hapo na vitu kama hivyo. So Baba Levo bwana ametoka katika hali fulani vile ya umaskini ambako aliweza basi kuja Dar es Salaam kwa kusaidiwa nauli, nikimzungumzia na mwanadada Shilole ambako basi aliweza kumchukua na akaanza kukaa naye, akawa anakula chakula pale Shishi Food na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameweza kumuinua pia Diamond Platnumz kutoka sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine, kutokana tuna kwamba Baba Levo alikuwa hafahamiki sana, lakini pindi ambako ameweza basi kuwa na katika upande wa Diamond Platnumz ameweza kufahamika, watu wengi sana wameweza kumfahamu kwamba Baba Levo ni mtu wa aina gani, na ndio maana mara zote kwamba upande mmoja au mwingine ambako Diamond anaweza basi kusemwa vibaya, basi Baba Levo anakuwa ni mtu mkali sana, anaanza kuongelea masuala yote ya Diamond Platnumz, anaanza kutoa historia na vitu kama hivyo hapo. Ni kutokana tu na kwamba Diamond Platnumz ameweza basi kumtoa Baba Levo kutoka katika hatua moja na kumpeleka hatua nyingine, na ndio maana basi alishawigi kusadikika kusema kwamba laiti kama angekuwa ni mwanamke basi angeweza kumzalia Diamond Platnumz. Ni kutokana tu na kwamba design kama vile alikuwa anataka kumpa labda shukurani na vitu kama hivyo hapo, kwa ule tu wema ambao ameweza kufanyiwa na Mondi, kwa zile tu upendo, shukurani na vitu kama hivyo hapo. So Baba Levo bwana ni mtu ambaye pia alikuwa hafahamiki, ni mtu pia ambaye ameweza kutoka katika familia duni, familia ambayo haina pesa, familia ambayo haijui labda haikuwezaga hata kufahamikaga kwamba itakujaga kujulikana na vitu kama hivyo hapo. So Shilole bwana ni mtu mojawapo ambaye aliweza kumuinua Baba Levo, lakini mtu mkubwa ambaye aliweza kumfanya Baba Levo kuweza kujulikana zaidi na zaidi ni Diamond Platnumz. Na kama hii hapa Third TV, don't forget to like, comment na kusubscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Tavasibasi na wakati mwingine, bye bye.